Nasema cheche leo cheche maiyo cheche. Hivi leo ni cheche leo cheche maiyo cheche. Utamu wa cheche huo cheche maleo cheche.
Hivi kumbe ni cheche.
Chechema.
We cheche.
Chechema.
Nasema cheche.
Chechema. Asa kumbe ni cheche hiyo eh.
Hebu nyamazeni kwanza, inatosha. Huyu kiumbe amefata nini hapa kwenye ngome yangu?
Mkuu, sisi ndo tumemleta huyu kiumbe. Leo katika pitapita zetu za kutafuta diko tulikutana naye. Kwa kuwa tulikosa diko, tukasema la, ngoja tuondoke naye huyu kiumbe.
Nguva, tangu lini sisi tukala nyama ya sokwe? Sisi tunakula binadamu, si sokwe. Sioni maana ya kumleta huyu sokwe hapa.
Baba mkuu, tumezunguka pande zote za dunia, hatukupata chochote. Tukaona si vyema kurudi mikono mitupu. Tukamkamata huyu sokwe na kuja naye hapa, huenda akatusaidia chochote.
Hapana, hawezi kutusaidia chochote huyu sokwe. Mkalia jiwe la moto, hana radha ya binadamu. Mimi nahitaji binadamu hapa, si sokwe.
Lakini mkuu, wakati tunamchukua huyu sokwe tuliona ni tofauti kidogo na sokwe wengine, maana hakuleta purukushani yoyote. Hatujawahi kuona sokwe bwabwa kama huyu. Hakuleta ugomvi wala nini, alikubali kuchukuliwa kirahisi. Nahisi kuna hali au kitu kimejificha ndani ya huyu sokwe. Tazama mkuu, hata hapo alipo yupo katika utulivu ambao si wa kawaida. Wangekuwa sokwe wengine hapa pangekuwa padogo.
Jicho langu limeona, huyu si sokwe kama nilivyokuwa nafikiri. Huyu ni binadamu ambaye aligeuzwa katika hali ya usokwe. Safi sana Nguva, mmeleta nyama leo. Cheche kumbe. Leo cheche.
Chechema.
Leo cheche tena. Leo cheche.
Chechema.
Leo cheche. Leo cheche.
Chechema.
Nasema leo cheche.
Chechema.
Oh, leo cheche.
Chechema.
Oya mjameni, hivi unahisi wewe tulichokifanya ni sahihi kweli? Kumtelekeza ndugu yetu msituni, mtu ambaye alitusaidia wakati tukiwa mateka. Leo tumemkimbia. Kwa nini tumefanya huu upuuzi? Si usaliti mkubwa huu?
Shekiondo, wewe una hamu ya kunyang'amuliwa eh? Na kuuliza, una hamu ya kunyang'amuliwa? Wewe jitu linjomba Nchumali limesema kabisa kwamba linataka litunyang'amue, halafu wewe bado unawaza kumsaidia mtu. Lazima usaidie maisha yako kwanza. Tungekufa tungebaki pale. Wewe Shekiondo, acha upumbavu. Kama unarudi rudi, mimi siendi kule, ni hatari.
Tumeokoa maisha yetu sawa, lakini tumefanya makosa makubwa Shemtoi. Tungetakiwa tumsaidie yule bwana, tuondoke naye, angalau tutafute mtu ambaye ataweza kumsaidia, lakini sisi tumemkimbia kabisa, na tulivyokuwa makatili tumemwacha pale pale. Sasa huu sio binadamu. Mtu ambaye ametusaidia lazima tuonyeshe fadhila. Mimi siwezi kuwa msaliti namna hiyo, lazima nirudi pale.
Shekiondo, umeuchoka ugali. Ai, umeuchoka ugali. Umeuchoka ugali. Wewe umeuchoka ugali. Waiter, niongeze glasi nyingine. We nenda ukafe.
Sasa wewe Shemtoi, kwa akili yako unahisi tumepona? Mjomba Nchumali lazima tufuatilie, lazima tumalize tu yule mtu. Lile ni katili kupitiliza. Ni bora tungemsaidia ndugu yetu Athumani, mwisho wa siku angeweza kupambana naye na kutuokoa tukaendelea kuishi. Tumefanya usaliti na bado tupo kwenye matatizo, hatujapona bado, kumalizwa kupo pale pale.
Kwanza umenikumbusha kitu. Ni bora niende nikajishalimishe. Nataka nimfate mjomba Nchumali huko huko anapoishi, niende nikamwombe msamaha na nimwambie kwamba mimi nipo tayari kuungana naye. Mjomba Nchumali, vita umemaliza sasa, ni mwendo wa kufurahi. Na mimi Bikachala nipo kwa ajili yako kama mwanaume shupavu, jasiri, katili ambaye umepitiliza. Unafaa kuwa na mwanamke jasiri kama mimi Bikachala. Kameanza umalaya haka, unabwabwatuka Bikachala. Na kuuliza unabwabwatuka? Mjomba Nchumali kama mtukufu na jasiri wa hii kambi hawezi kuchaguliwa mwanamke, tena mwanamke mwenyewe kipalangoto kama wewe, sura mtepweto, haiwezekani. Mjomba Nchumali, wewe ndo una maamuzi sahihi.
Chagua mwanamke ambaye atakufaa, sio kuchaguliwa mwanamke mwiko.
Hewa, sasa hilo mbona linaeleweka jamani? Kitundu 3 mstari wa 2 unasema kiparangoto anaendana na kiparangoto mwenzake, yaani copyright, kishundu kwa kishundu.
Allah, Allah, Allah. Msengelema nini wewe? Unataka useme mimi naendana na wewe? Unikome. Akukome wapi? Yule ndo taipu yako. Achana na mtukufu mjomba Nchumali.
Mademu mnahangaika wakati mimi mwenyewe sifagilii shobo. Mjomba Nchumali kama mjomba Nchumali ni single boy, sitaki mbunyeto. Mnataka kunitoa damu? Mimi nipo kama hivi nilivyo, sihitaji mbunyeto yoyote. Mjomba Nchumali, bomba sio bomba.
Bomba.
Mjomba Nchumali, bomba sio bomba.
Bomba. Nilitaka nishangae hata mimi. Tufe tufe kidundumulo kama hili, mjomba Nchumali. Tumbo tumbo linakuwaje na demu? Kwanza unaweza kupeleka moto wewe?
Oh. Hizo ni dharau sasa Bi Kachala. Niache, hata kama siwezi kupeleka moto, hayakuhusu. Niache na maisha yangu. Na ukiendelea kunifuatilia, nakupa adhabu ya kifo.
Kiranga kitakuponza we bibi. Tuliza kibakuli mchuzi, kaa kwa kutulia wewe.
Mwanangu una nyota kushinda hata mimi. Tangu ukalie hicho kiti naona tumbo linazidi kuwa kubwa tu. Mjomba Nchumali, sasa hivi umekuwa bigi bio. Sasa mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja. Mnaonaje yule sokwe tumlete hapa kwenye ngome awe kivutio cha watalii? Swadakta, hilo limekaa sawa. Yule sokwe tukamchukue aje kuwa kivutio cha watalii kwenye ngome ya mjomba Nchumali. Nenda kamchukue. Na nyie mademu, mimi sitaki kulala miguu minne. Endeleeni kunisifu tu kama kiongozi wenu mkuu wa kambi mjomba Nchumali. Kikili kikili.
Mjomba Nchumali.
Kikili.
Mjomba Nchumali.
Kikili kikili.
Mjomba Nchumali.
Safi sana. Sultana Alia alinishauri niungane na Wanyang'indo, eti watanisaidia kwenye hii vita. Wanyang'indo wenyewe ndo hao wamelambishwa dole. Sasa itakuwaje? Hapana, itabidi nimtafute yule sokwe popote alipo, nimsaidie arudi kwenye hali yake ya kawaida. Yule ndo msaada wangu wa pekee, hakuna mtu mwingine atakayenisaidia. Sitaki kukuona kwenye ngome yangu, ondoka. Wewe ni muuaji, nimeshuhudia kwa macho yangu unashirikiana na Zumbe Mkuu ili kunidondosha mimi. Haiwezekani. Nilikuwa na kuamini sana Sultana Alia, lakini siwezi kukuamini tena. Ondoka.
Mtukufu Sultani, mimi sio msaliti, niamini, na siwezi kushirikiana na Zumbe.
Usinifanye mtoto mdogo mimi, nitakuumiza. Ondoka kwenye ngome yangu. Nimeshuhudia kwa macho yangu mnapanga mipango ya kunimaliza.
Sawa, najua ni kitu gani kinaendelea, lakini ni makosa yangu mimi kumsaidia mtu. Ngoja niondoke, sina thamani tena kwako. Nataka nimchukue mtoto wangu niondoke naye.
We mshenzi nini? Uondoke na mtoto wangu ukamfundishe ufirauni? Muache mtoto wangu, ondoka kama ulivyo. Ondoka.
Sasa mkuu, mimi nilikuwa na shauri. Bila shaka huyu sokwe sisi tuna uwezo wa kumrudisha kwenye hali ya ubinadamu. Nilikuwa naomba kama inawezekana tumrudishe kwenye hali ya ubinadamu, halafu ndo tumle diko. Kweli kabisa, hata mimi nilikuwa na shauri tumrudishe katika hali ya ubinadamu, maana tukimla katika hali ya usokwe hatutaipata radha ya binadamu.
Nimewaelewa nguva. Ngoja nifanye kama mlivyotaka. Ni kazi rahisi sana kwangu.
Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video,